Jimbo la Kinondoni tumemsimamisha mgombea mwanamke. Tunaomba ridhaa kwa wana Kinondoni waweze kumpeleka bungeni, na sisi kama viongozi tuweze kumsaidia asimamie yale ambayo wenzake hawakuweza kuyatekeleza. Tumefanya hivyo kumleta mwanamama ambaye tumeona anatosha na anafaa. Tunaomba kura zenu.
Ninawaomba mtupe kura za ndio, hasa tunapopita katika kampeni zetu za siku kwa siku, nyumba kwa nyumba. Tutahakikisha ya kwamba tunawafikia wote kwa wakati na muda. Kikubwa ni kufanya yale ambayo mgombea wangu ameomba kupata ridhaa kwenu, kwani ni mwadilifu na anatosha, na pia ni mwaminifu na ana uwezo mkubwa wa kusimamia yale yote aliyoyasema kama miundombinu, elimu, mitaji na makundi maalum yote ambayo ameyataja hapo. Ninaamini mkimpa ridhaa pasipo kuangalia chama, pasipo kuangalia itikadi yoyote ile, muangalie mtu ambaye anaweza akawakilisha vyema na kufanya vizuri katika jimbo la Kinondoni. Itakumbuka kwamba wale watangulizi wake wote hawakuweza kufanya vizuri kama ilivyotakiwa kufanya, lakini ninaamini kwamba mgombea wangu anatosha, anaweza na anaweza akafanya vizuri zaidi ya hata ya wale waliomtangulia katika kipindi chote tangu kuingia kwa vyama vingi katika nchi yetu ya Tanzania. Ninaomba sana kura za ndio na ninaomba mkapate kushirikiana naye tarehe 17 mwezi wa pili 2018. Kura zote za ndio ziende kwa Mary Mpangala kutoka kwa chama cha DP, Democratic Party.
Mtakaponipa ridhaa, nitasimamia mfuko wa jimbo kwa watu, kwa makundi maalum, walemavu, wanawake na vijana. Watafanya biashara bila kubuguziwa. Na matatizo ya Kinondoni mimi nayafahamu. Pia nitasimamia na wasanii wenzangu kwenye kazi zao, kama mimi nikiwa mwigizaji. Na matatizo ya Kinondoni nayafahamu, miundombinu kama kwa Msogole kule maji, yani sehemu nyingi tu, mahospitali. Hata wenzangu waliopita walikuwa wameongea kita kuyasimamia, lakini mnaponituma mimi nitapopata pesa katika jimbo letu kwa ridhaa zenu, tukishirikiana, mkinituma nikienda bungeni nitalisemea. Naomba kura zenu.